Naitwa Dr. John Masago, nafanya kazi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji wa masikio, pua na koo. Nimebobea zaidi kwenye upasuaji wa pua. Leo ningependa kutoa ufahamu kidogo mojawapo ya matatizo ambayo yanatokea kwenye maeneo ya pua na maeneo jirani na pua. Ila kuna aina nyingi ambazo za matatizo ambayo yanatokea puani kama hizi nyama za pua, lakini leo tunaona tuzungumzie sinonasal polyps. Kuna aina nyingine ambazo zinaweza zikatokea puani kama adenoid hypertrophy ambazo nazo kwa kawaida watu wanaziita nyama za pua, lakini pia kunaweza kutokea vimbe mbalimbali kama vile kansa, wote kwa Kiswahili wanaziita nyama za pua. Naweza katokea pia vimbe nyingine, lakini kitaalamu leo tuzungumzie nasal polyps. Nasal polyps ni vimbe ambazo kiasili si kansa na huanza kutokea kwenye maeneo ya pua mpaka kwenye maeneo ya nasal sinuses. Na tatizo hili huanza taratibu na inategemea, unaweza usione dalili. Unaweza usione dalili kwa sababu ya ukubwa wa tatizo lenyewe. Kinasababisha kwanza matatizo haya ya nyama za pua ambazo tunaziita sinonasal polyps. Watu wengi huwa wanasababishwa kuota hizi nyama za pua kulingana na allergies ambao ni mzio, kinga ya mwili kupambana na vitu ambavyo viko kwenye mazingira, kwa hiyo unapata mzio puani, na maambukizi infection mara nyingi ambayo huenda kwenye pua mpaka kwenye maeneo ya sinus huweza kusababisha baadaye kutokea kwa hizi nyama za pua. Pia kuna wengine wenye matatizo kama cystic fibrosis, ni aina ya ugonjwa ambao huwa unahusishwa na matatizo haya ya pua. Na tatizo hili huweza kuwakumba zaidi watu wazima, si watoto, lakini watoto pia hawajawa spared, inaweza ikatokea, lakini mara nyingi imeonekana kwa watu wazima. Katika tafiti zilizofanyika zinaonekana asilimia 1 mpaka 2 ya population ya watu wanaugua magonjwa haya ya sinonasal polyps, nyama za pua za aina hiyo. Labda tuangalie pia nini hasa ambazo zinaweza zikawa dalili za mwanzo za ugonjwa huu au dalili za mwanzo za kuweza kutokewa na nyama hizi za pua. Kwanza, mwanzoni huwa hutokea kama mwasho puani ambayo ni irritation, nasal irritation. Umekuwa na chafya mara kwa mara, mtu anaweza kuwa anapiga chafya mara kwa mara. Mtu anaweza kawa na dalili za kuto kupata harufu, loss of smell. Mtu anaweza kuwa na dalili za mafua yasiyoisha, mafua ya mara kwa mara, mafua yanatiririka. Na wakati mwingine mtu anaweza kawa na pua kuziba, nasal blockage, anashindwa kupumua. Na wengine huenda kupata dalili za kukoroma akiwa amelala, anaweza kawa anakoroma. Kwa hiyo ukiangalia dalili hizi mwanzo unaweza kawa usigundue kwamba ni kitu hiki. Kwa hiyo dalili hizi ukiwa zikitokea muda mrefu unaishia kupata hizi. Kwa hiyo nyama za pua za aina hizi zinaweza zikaja na dalili ambazo unaziona ni tofauti, lakini mwishowe ukaishia kupata nyama za pua. Tunagunduaje sasa kwamba mtu ana nyama za pua? Tuna utaalamu wa kuangalia puani na kutofautisha ni aina gani ya tatizo hasa kwa kutumia endoscope visualization, ambazo ni njia nzuri kabisa ambazo tunampima mtu na kumwangalia puani na kuangalia mpaka pua na mpaka kwenye sinus, na utaona je, kumeanza kuota nyama za pua au bado, au Kuna dalili za viashiria kwamba nyama za pua zinaweza zikaota. Kwa wale ambao tayari wamesha tokewa na tatizo hili kwamba nyama za pua zimeshaota, utaona nyama za pua na inategemea na kiasi gani mtu ameathirika, kwa sababu tunaita grading. Kwa hiyo kuna grade 0 mpaka grade 4. Grade 4 zina block kabisa pua nzima, they block the nostril. Kwa hiyo ukichungulia na endoscope utaona kabisa zile nyama za pua zinaonekana. Pia zikishaonekana namna hiyo, huwa tuna kipimo ambacho ni cha imaging. Hii inakusaidia kuona zimefika mpaka wapi na zimeathiri kiasi gani, kwa sababu kuna matatizo mengine kama sinusitis, sinuses ambayo yanahusiana na hizi nyama za pua. Kwa hiyo hii CT scan ambayo utaifanya tunaita paranasal sinuses CT scan, itaangalia kote mpaka usoni na puani na ugonjwa umekwenda mpaka wapi, ili kuweza kuja kukusaidia katika kufanya maamuzi wakati wa matibabu. Matibabu yako ya aina mbili. Kwanza tunaita medical therapy ambapo tunatumia dawa na surgical therapy. Wenye dalili hizi kabla hawaja develop nyama za pua huwa tunawapa maximum medical therapy ambazo zitasaidia kushrinki na kupata nafasi puani, mtu anaweza kupumua vizuri. Dawa hizi zinakusaidia na wale ambao wamedevelop nyama za pua ambao haziwezi kurudi tena, hawa wanahitaji upasuaji, operation. Awali tulikuwa tunafanya upasuaji wa kufungua maeneo ya pua na sinus, tulikuwa tunafungua pua na kuziondoa hizo polyp. Lakini kwa sasa teknolojia imekuwa nzuri na hata hapa kwetu tuna bahati hiyo. Tunafanya sasa hivi bila kupasua, ni operation za pua na za matundu kwa njia ya matundu, na tunaziondoa hizi nyama kwa njia rahisi za kutumia operation ya matundu bila kupasua. Operation hizi ina faida kwani mgonjwa haumii sana, haumii sana pale anapofanyiwa operation, kwa hiyo inakuwa na manufaa kwake. Nitoe kwa jamii, tumeona nyama za pua ziko za aina nyingi, na mojawapo hii ambayo ni sinonasal polyposis, tumeona dalili zake ni kama za kawaida: mafua, chafya, pua kuziba, kukoroma. Kwa tumeona dalili kama hizi mtu anaweza akaa nazo na akawa ameendelea kukaa nazo tu kwa sababu hapati maumivu yote na hayamsumbui kufanya shughuli zake. Lakini kumbe unaweza ukawa ni mwanzo wa wewe kuanza ku develop nyama za pua, sinonasal polyp. Kwa hiyo tunashauri ukaona kwamba una mojawapo au mbili kati ya haya, ukachukua jukumu la kufanyiwa uchunguzi, na hapa tunafanya uchunguzi huo, na utaweza kuepuka kuenda kwenye madhara zaidi au kuota hizi kama ukigundulika mapema. Kliniki za masikio, pua na koo tunapatikana ghorofa ya kwanza kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 11 jioni.